Unaangalia Al Ameen TV.
Inayoendelea katika Tanzania yetu hii, na hapa ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tumesikia sikia kuna jambo kubwa linakuja mbele. Ni lipi hilo, Sheikh Muhammad Nasor?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wasikilizaji, watukufu waandishi wa habari, mbele yetu kwanza nataka niseme ni shamra shamra za mwaka mpya wa Kiislamu ambao tumezianza juzi, lakini kuna neema kubwa ndani ya mwezi huu wa Muharram wa mwaka mpya ambao utagusa matamu matamu. Lakini kabla ya hapo, mimi kwa jina naitwa Muhammad Nasor Amrani, mkurugenzi wa Itifaki BAKWATA makao makuu, lakini ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano makubwa ya Afrika ya Mfalme wa Sita wa Morocco. Kamati hii mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, na ndiye mwenyekiti wa maulama katika nchi za Afrika. Kwa hiyo mbele yetu ni kwamba kuna tukio kubwa, neema ambayo nchi 34 ambayo na nchi ya kwetu inakuwa au ya yenyewe ya Morocco itakuwa 35 zitakuwa hapa Tanzania kuanzia tarehe 8, 9, 10 na hatimaye tarehe 11, 12, 13, 14. Mambo yatakuwa shamra shamra ndani ya msikiti wa Mfalme wa Sita kwenye jiji la Dar es Salaam. Jiji litasimama kwa sababu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nchi za Afrika, katika pande tofauti wanayatamka maneno ya Mwenyezi Mungu katika njia ya mashindano. Asante mtangazaji.
Naam, tumesikia kuna mashindano hivi sasa, na je, mashindano hayo yanaanza lini na yataisha lini?
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nami naitwa Sheikh Othman Ali Kaporo. Mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini pia ni mjumbe katika kamati kuu ya maandalizi ya mashindano makubwa ya Afrika yanayoandaliwa na Muhammad Sadis kama alivyotangulia mwenzangu kuzungumza. Tumebahatika kupata ugeni mkubwa kabisa wa mashindano haya makubwa kabisa katika Afrika. Tunaweza kusema mashindano haya ni makubwa ya aina yake kuweza kufanyika katika Tanzania. Tunataraji kuwa na wageni zaidi ya 200 kutoka mataifa tofauti ili kuja kushiriki katika mashindano haya. Idadi ya watu hawa, wingi wake inayatenganisha na kuyapambanua mashindano haya kuonekana ni mashindano makubwa zaidi kwa wingi wa watakaoshiriki na vipengele vitakavyokuwepo katika mashindano haya. Ndugu yangu Muislamu, shamra shamra za mashindano haya zitaanzia siku ya Alhamis tarehe 11 mwezi wa 8 kuanzia saa 3 asubuhi ndiyo mwanzo wa shamra shamra za mashindano haya. Jambo la kwanza kabisa litakaloanza ni maonyesho. Tutakuwa na maonyesho ambayo yatakuwa tunaonyesha mambo yote muhimu yanayofungamana na Qur'ani, namna gani Qur'ani ilivyoandikwa, namna gani Qur'ani ilivyohifadhiwa. Tunawaalika watukufu wa Islam ili tuweze kushiriki pamoja katika shamra shamra hizi. Lakini sio hivyo tu, tarehe 12 kutakuwa na uzinduzi wa mashindano. Uzinduzi huu utaanza mapema sana saa 3 asubuhi katika huu msikiti wa Muhammad Sadis. Shamra shamra hizo zitakwenda mpaka saa 9, tutahitimisha swala zima la uzinduzi wa mashindano haya. Lakini vile vile tarehe 14 ambayo itakuwa tarehe 13 ambayo itakuwa ni Jumamosi, hapo sasa ndiyo ile kinyang'anyiro cha mashindano kinaanza. Tutakuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza watashindana watu ambao waliohifadhi katika qiraatul ashra, zile qiraa zote Zitakuwa zinashindaniwa hapo. Hiyo ni lajina ya kwanza au kundi la kwanza. Kundi la pili watashindana watu katika riwaya ya Warsh. Riwaya ya Warshi ni riwaya ambayo iliyokuwa mashuhuri sana. Kama sisi huku kwetu tuna Hafsi, wenzetu wa nchi za magharibi wanasoma sana kwa riwaya ya Warshi. Kwa hiyo imetengewa kundi maalum na watu watashindana katika riwaya hiyo. Lakini vile vile kutakuwa na mashindano ya tajwidi. Tajwidi kama inavyotafahamika, uzuri wa sauti, makamati na yanayofungamana na mambo haya, watakuwepo vijana ambao watakaoshindana katika mashindano haya. Nipende kuwafahamisha ndugu zangu Waislamu kwamba mashindano haya yatashirikisha zaidi ya watu 75 kutoka katika nchi 35. Kwa hiyo tunawaalika watukufu Waislamu katika shamra shamra hizi tuweze kuja kuiadhimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote tunayoyatoa sisi tunayatoa kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu Mufti wa Tanzania, ambaye yeye ndiyo mwenyekiti wa jopo la wanawazuoni wa Afrika katika taasisi ya Muhammad Asadis. Tunawaiteni, tunawaalikeni tushirikiane kwa pamoja kuienzi Qur'ani. Hadha wabillahi tawfiq.
Ni kwa nini Tanzania na ni kwa nini ndani ya msikiti wa Muhammad wa sita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini Tanzania na kwa nini Muhammad wa sita? Kulikuwa na mkutano mkubwa wa wanachuoni wa wanazuoni pale Fas katika jiji la Morocco. Mkutano huo katika khutba ambayo iliwafurahisha na imewapendeza maulamaa wote wa Afrika, na hatimaye ikamfanya mufti wetu wa Tanzania apite kidedea kuwa ndio mwenyekiti wao. Shamra shamra ile inaendelea kutokana na wenyewe viongozi wa mfalme pale Morocco, na wenyewe kukubaliana ya kwamba baada ya Senegali, maana yake ni kwamba Tanzania ndiyo iwe nchi ya pili kwa mzunguko wa haya mashindano makubwa ya Qur'ani kwa nyanja zote. Kama alivyosema ndugu yangu kaka yangu Sheikh Uthman Kaporo, ni kwamba Qur'ani itasomwa katika manyajihi tofauti, lakini hapo ndiyo Waislamu mtaona kuna kitu kinaitwa husnul ada, fannu tartil. Kuna mambo yanaitwa husnul ada, kuna ikhtilasul harakati. Hivi vitu vyote ni vya kitaalamu, lakini yote ni muujiza el khalida. Karibu mitume yote wameondoka na miujiza yao, lakini muujiza uliobaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii Qur'ani itakayosomwa kwa uzuri kama ambavyo imeteremka. Ukiniuliza kwa nini Tanzania na kwa nini hapa, hapa ndiyo ofisi za mfalme wa Morocco katika tawi la Afrika, mwenyekiti wake Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Tanzania.
Kwa nini unawaambia nini Watanzania?
Watanzania nawaomba ya kwamba nchi 35 mpaka kukufikia, maana yake ni kwamba angalia umri wako, alafu angalia 35 mashindano yanazunguka katika nchi nyingine, utakuwa uko wapi? Usikose fursa hii, usikose mawanja haya, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo yanakaa kwenye maisha ya pili baada ya mwanadamu kuondoka katika ulimwengu huu. Ile waatharahum, mashindano yatakushuhudia na wewe utayashuhudia. Njooni tuingie katika ulimwengu wa Qur'ani wote wote, Tanzania nzima, wilaya, mikoa yote, kata zote, na huko kote mialiko tayari imeshafika.
Al-Ameen TV ipo kwa ajili yako. Endelea kuangalia Al Ameen TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Elimika, angazika na Al Ameen TV.